Umeniona, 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 Yesu, umeniona. Nina mengi na kutafakari, sijashauriana nawe Mungu. Tupasue vifungo kwa shujaa, tukate kamba za umasikini na njaa. Neema yaja, huruma yaja, upendo wako bure waja. Hamna huruma nami, hamjali maumivu yangu, watamani nianguke ndo furaha yenu. Siwe kigezo cha kunizuilia njia, nipisheni, nipisheni, nipishe.
Maeneo fulani location kwa ajili ya shooting ya wimbo mpya ambao unakuja sasa hivi, utapata mtandaoni soon, itakuwa uko hewani. Niko na dada hapa ambaye ni mhusika wa wimbo wenyewe, tutamjua kwa majina, lakini pia kazi hii ameandaaje na mambo mengi utayafahamu kwa ajili ya shooting hii location moja hii. Dada, mambo vipi?
Poa.
Heri na kuona location.
Eh, ndiyo.
Nikisema Bwana Yesu asifiwe sijakosea?
Amena.
Amena. Ya, kwa majina unaitwa nani dadangu?
Naitwa Sifa Modei.
Sifa Modei. Na hivyo channel yako inaitwa hivyo hivyo?
Channel yangu na yenyewe ni hivyo hivyo Sifa Modei.
Wimbo huu utaposti kwenye channel yako namna gani?
Kwenye channel yangu.
Ya, vipi dada, umepata idea gani umeipata kwa kutengeneza wimbo huu?
Sawa, idea ambayo nilipata ni kulingana na changamoto ambazo nimepitia. Unajua kwenye maisha tunakuwa kila mtu na changamoto yake ila zimezidiana. Nikakaa pamoja na kupata changamoto, Mungu akaniona, akanifuta machozi. Nikaamua kutengeneza idea ya wimbo ambao utaitwa Futa Machozi. Unaweza ukapitia changamoto namna gani, lakini ukimtumaini Mungu ana uwezo wa kufuta machozi. Yeah.
Yaani title ya wimbo huu ni Vuta Machozi. Ya, Vuta Machozi itakuwa hewani soon. Weka chonjo tu kwenye channel ya Sifa Modei utaipata hapo. Vipi dada, unategemea lini kuitia wimbo huu mtandaoni?
Siku si ndefu tu. Wao tu wavumilivu, lakini sio muda sana. Hata kwa wiki hii, leo siku gani?
Leo tuko Jumatatu.
Leo Jumatatu. Wiki haiwezi ikamalizika na hatujapandisha kazi.
Okay.
Kwa hiyo wakae tayari tu.
Ya, vipi changamoto gani uliyoipitia wakati unaingia studio kwanza kwenda kuingiza sauti na mengineyo?
Sawa, changamoto ipo na sio moja, ni nyingi, kwa sababu kwanza unakuwa ni mwanzo. Lazima uwe na changamoto kama kuogopa ogopa, lakini kwa sababu Mungu hashindwi, kanijaza ujasiri, nikaweza kupita kwenye hilo.
Na vipi hii ni ngoma yako ya ngapi yako binafsi, itakuwa ngoma ngapi?
Yaani ndo nimefungua kazi yangu sasa, yani wimbo wa kwanza.
Na wanasema kwamba fimbo ya kwanza ndio inamuua nyoka. Tunategemea kitu kikubwa sana hapa.
Sana.
Na mimi nimeshaisikia hii ngoma, naona mambo si mabaya.
Au sio? Kabisa.
Ya, na vipi hii ngoma hii kwa mafikira yako unafikiri ita trend namna gani?
Yaani kwanza tu kwa wakati nilivyoanza kusikiliza mimi mwenyewe yani audio na matarajio makubwa sana kwenye video ya wimbo huu. Siwezi kutaja idadi ila nyinyi wenyewe mtajionea.
Na vipi kwa nini ulikuja ukamchagua Director Spy ili akufanyie kazi ya shooting ya video?
Okay, unajua tunaangalia kazi. Nimeweza kufuatilia video zake, naona anajitahidi, anafanya bora katika watu ambao wanafanya bora na yeye anajitahidi. Kwa hiyo nikaona nianze na yeye, sio mbaya.
Ya baraka za kwanza ukaona yachukue.
Yeah, achukue.
Na vipi wimbo huu umeshirikisha watu wangapi au we mwenyewe kabisa?
Kwa kutunga au?
Ya kwa utunzi lakini pia kwa kuimba.
Okay, kwa kuimba nimeimba mwenyewe kabisa, sijamshirikisha mtu, hata sehemu yoyote sijamshirikisha mtu. Lakini katika idea nimeweza kumtafuta mwalimu ambaye nimeona ambaye anaweza akawa tayari kwa kunisaidia, nikamtafuta James Mwene baada ya kupata idea.
Sasa si unajua wao ni wazoefu, ikanibidi nimtafute James Mwene kulingana na idea ambayo nimepata, aliona ni nzuri.
Yeah.
Basi kanisaidia, tukasaidiana katika hili.
Na vipi kuhusiana na hii idea kweli umeipata na ukasema ngoja nitengeneze wimbo huu, lakini pia pamoja na kanisa nafikiri ni Mkristo wa dhehebu fulani, hivyo unasali kwa dhehebu gani?
Ndio. Mimi ukienda Methodist Bethsaida station ya 5 utanikuta pale, ndio kwenye nasali.
Lakini pia kuna kazi zingine ambazo unazifanya kwenye group fulani au kwenye bendi zingine tofauti za kanisani,
Ya, ndio. Tofauti na kanisani, ukienda kwenye channel ya Miracle Gospel utaniona pale. Yeah.
na kuna nyingine tofauti na Miracle,
Kuna nyingine ambayo nilikuwa nimeanza nayo ilikuwa inaitwa Enjoy. Ndio ilikuwa gospel yangu ya kwanza mimi kuanza nayo. Miracle ikaona na wafaha wakanichukua nikaenda kwenye Miracle. Sasa hivi niko kwenye Miracle. Yeah.
na ukaamua sasa hivi utoe wimbo wako kama wewe
Yeah, mimi kama mimi sijawaacha lakini.
hivi. Na hivi una support ambayo au management yoyote ile ambayo inakusimamia?
Kama vipi kwani kwa mfano?
Yaani inawezekana kuna mtu ambaye yuko nyuma yako anakusupport, akwambia tengeneza wimbo nitasimamia kila kitu, shooting nini, kila kitu nitasimamia.
Oho, katika hilo mimi siwezi nikasema. Wakati mwingine naweza nikasema ndio, wakati mwingine naweza nikasema hapana, maana tumesaidiana. Yeah, unaona unaweza kuwa na kiasi fulani, unaambia mtu yani kwa kufikia malengo nimekosa kiasi cha pesa kadhaa, anakusupport kwa hilo. Kwa hiyo niseme kifupi tu, huyo mtu yupo. Yeah, nisifiche. Yupo.
Lakini unahitaji management,
Yeah, anahitaji sana.
unahitaji watu wa kusapoti kwa kazi yako ambayo unaifanya.
Ndio, tena nahitaji sana sana.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, support yako ni ya muhimu sana kwa kumsupport Dada Sifa. Ya, unapoona tu kazi yake mtandaoni, basi msogelee, atatoa contact zake ili uendelee kumsapoti kufanya kazi na yeye. Ili msukume. Maisha yetu tunategemeana, huyu anapush, huyu anapush ili kumsogeza mbele. Lakini dada yangu, hivi mtu yoyote akihitaji kufanya collab na wewe inakuwaje?
Tunaongea tu. Yeah, tunaongea, tukikubaliana tunafanya.
Vipi, kuna angalau ya vyuma itakuwa chini au vipi?
Haya ni maongezi sasa.
Yeah. Na vipi, kwa nini yeye Mwene mwenyewe ambaye amekusaidia idea, wakati ulipata idea ukasema huyu namfahamu anaweza kanisaidia kunipush kidogo kuniongezea mengine, vipi, kwa nini kumuingiza naye kwenye wimbo mwenyewe au na vocal au vipi?
Unajua tunaweza tukawa tumeanza tu kwa idea, lakini sio kwamba mpaka nimshirikishe kwenye vocal. Lakini kama kazi ikiendelea anaweza tu. Yeah, mambo tu ya kuongea.
Hivi ulizaliwa kwenye familia ya Kikristo?
Ndio.
Na vipi changamoto uliyoikumba kwenye swala la Ukristo, lakini pia unaweza kuwashauri nini wale ambao hawajakuwa Wakristo?
Sawa, mimi ni washauri wale ambao hawajawa Wakristo, maana mimi sina changamoto yoyote katika familia yetu kwa sababu wote tu walokole. Ayo, wote tunasali. Babangu ni mchungaji ambaye anajulikana kwa jina la Modei. Wengi wanamfahamu kwa jina la Choir Master kwa sababu aliwahi kuwa mkuu wa kwaya fulani hivi Akatri. Ukiingia YouTube utawakuta kule. Sasa ni washauri tu ndugu zangu ambao wapo nje na imani, ingelikuwa heri maisha ya sasa bila Yesu si kitu. Ya, kwa Yesu kuna raha, kuna ukoa, kuna heshima, kuna utajiri na maisha mazuri. Kwa hiyo kulingana na wale ambao wanaoishi kutokukaa na Mungu au kutokuokoka sio vizuri na sio vyema. Unajua maisha yetu tunapita. Sasa inaweza ikatokea leo umetoweka na hujamjua Kristo, umeenda wapi? Kwa hiyo namuita aje kwa Yesu. Yeah.
Na vipi baada ya kazi hiyo unategemea kutoa ngoma nyingine?
Yeah, baada ya kazi hii nategemea kutoa wimbo maana tayari nimeshaingiza. Tayari nimeingiza wimbo audio ninayo. Tunaenda kazi moja baada ya nyingine. Kutoka hii kuna kuja nyingine.
Na natumaini hiyo nayo itakuwa kali kama hii.
Ni ngoma, ni ngoma kabisa.
Ya vipi baada ya kuona vema uanze kazi yako binafsi na ukaona kwamba inawezekana naweza nikatoboa. Vipi, idea gani uliona kwamba nami nianze nijaribu kwanza?
Okay. Kwanza zilikuwa ni ndoto zangu. Nilikuwa na hizo ndoto toka bado naanza kuimba kwaya ya makundi hizi kwaya za kanisani. Nilikuwa na hizo ndoto kuwa siku tu itafika na mimi nitakuwa mwimbaji binafsi. Lakini sio kwamba nimewaacha wenzangu. Kwa hiyo sisi nikasema kwamba ni kitu gani ambacho kimenipata, ila tu ni ndoto ambazo nilikuwa nazo miaka yote. Hizo ni ndoto kabisa. Ila namshukuru Mungu kwa leo zimetimia.
Yaani katika ndoto zako ambazo ulikuwa nazo umeanza kutimiza zimoja.
Nimeanza kutimiza kabisa. Mimi nilikuwa na ndoto mbili kwenye maisha yangu. Kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kusoma. Kama sitofaulu katika kusoma, nikawa na hesabu basi nitakuwa fundi cherehani mkubwa. Nisipokuwa fundi cherehani nitakuwa mwimbaji mkubwa. Lakini Mungu kanisaidia, kanijibu kuwa fundi cherehani, lakini pia ni mwimbaji sasa hivi.
Yaani katika ndoto zako umefaulu.
Nimefaulu kabisa.
Na vipi umeolewa?
Bado.
Yaani uko sokoni?
Bado tu. Hajajitokeza.
Upo sokoni.
Ya, nipo sokoni.
Dada Sifa yuko sokoni. Endapo unatafuta mchumba, karibu sana. Yupo atakusikiliza na vipi mtaongea, ukikubaliana mambo yanatiki. Lakini yupo sokoni. Dada, unawaambiaje watazamaji basi wanaofuatilia kazi yako au watakaofuatilia kazi yako, unawaambia nini basi kwa mwisho, ni kuache uendelee na kazi yako?
Watazamaji, ni washukuru kwanza kupata muda wa kuongea na nyinyi, na ninahitaji sana sapoti yenu. Mkiniunga mkono naamini kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Unajua maisha haya ni kusaidiana, ni kutegemeana. Ya, unaweza ukawa umefeli sehemu fulani, mimi nakuja kukusaidia. Na kwa wakati na mimi nahitaji msaada, naomba wa support yako. Channel yangu Sifa Modey, subscribe na comment pale. Hey, unga mimi mkono tu, una share, basi utakuwa umenisaidia sana. Yeah, ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele.
Jamani, kusapotiana kitu cha muhimu sana. Tusapotiane ili tusogeze kazi ya Bwana mbele, lakini pia tumsogeze Bwana mbele, mama huyu apate kuonekana kwamba amepata angalau amesogeza kazi yake mbele. Uendelee kutufuatilia, niko na Dada Sifa yuko location, endelea kupiga mwingi kwa ajili ya kazi yake. Soon itakuwa hewani na tumesikia maelezo yake na matarajio yake kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya. Endelea kwa pamoja nasi Abedi TV, jicho la nyumbani. Nyuma ya kamera iko mzee Dick iko pale nyuma, Chef Dick iko pale nyuma ya kamera. Endelea kupiga mwingi sana, endelea pamoja na, usikose kusubscribe channel yetu, share, comments and like kuendelea kupata update nyingi. Dada, asante sana.
Asante.